Kama nilivyosema kwamba unajua tumefanya uchaguzi, mimi nimechaguliwa kwa mbunge 2020, wao wenyeviti wameingia mwaka 2019. Kwa na wenyewe wakati wanafanya uchaguzi ahadi ilikuwa ni hizo hizo tu, kwa sababu changamoto kubwa ya eneo langu ni changamoto tatu. Changamoto ya kwanza ni watu wangu walipofidia na mgodi wa Barrick na walipofidia nzuri na walipo kwa wakati kwa maelewano. Changamoto ya pili kubwa ni kutengeneza mazingira rafiki ya kufanya biashara katika mpaka wa Sirari na kupata bidhaa kutoka Sirari. Changamoto ya tatu ya kubwa ya tatu kwenye jimbo langu ni kutatua mgogoro wa hifadhi ya Serengeti na wananchi, na wananchi wapate sehemu ya kulima, wapate sehemu ya kuishi, amani iwepo na wafanye kazi ya ulinzi na usalama katika eneo ili waweze kupata maendeleo ya kiuchumi. Changamoto zangu zinafahamika kwa kila mtu anayegombea pale, hiyo ni changamoto. Sasa kama ulishaahidi tangu 2019, mimi nikaenda tukupitia chama cha tukaahidi tena na chama pamoja 2020, hilo jambo limeendelea mpaka leo na halijatatuliwa, lakini wenyewe wamelalamika kwamba hawakushirikishwa na wameandika barua. Yani Mheshimiwa Mabula anaposema kwamba wenyeviti wa vijiji wameshiriki zoezi, mimi ninazo barua hapa na nitakupa nakala. Ilikaa kamati ya siasa ya kata ya Nyanungu ambayo ilihusika viongozi wa matawi yote, viongozi wa kata wote, wenyeviti wa vijiji wote na vitongoji na wajumbe wa serikali za vijiji, wakaandika malalamiko kusema hawakushiriki kwenye zoezi la kuweka vigingi. Ninayo barua kama hiyo kutoka kata ya Koronga, ninayo barua kama hiyo kutoka kata ya Kwihanja. Kwa hiyo sasa kitendo cha Mheshimiwa Angeline Mabula alipoenda pale kata ya Nyanungu Kegonga, anawaambia kwamba wananchi mnataka twende. Chanzo ni kwamba wananchi walisema hatuwezi kuongea, twende site tukaangalia vigingi vilivyowekwa na mashamba ambayo tunalalamikia. Akataka wasiende, lakini baadaye akasema wakapiga kelele zaidi. Walipopiga kelele zaidi, akataka watu waende kwa maana ya kupata uwakilishi. Sasa akataka wachukuliwe watu wawili wawili pale. Sasa walipokuwa wanapiga kelele ndo akawaambia, nyie mnapiga kelele nini na wakati viongozi wenu walishiriki katika zoezi hilo la kuweka vigingi. Sasa kitendo kile ambacho wananchi walishakaa, viongozi mpaka kwenye vikao vya chama wamelalamika, malalamiko hayo yameenda mpaka mkoani, yamekuja mpaka kwa mbunge wao, yamekuja mpaka makao makuu ya chama, yamekuja mpaka bungeni hapa nimezungumza, alafu unawaambia kwamba tena wameshiriki kwenye zoezi. Maana yake Mheshimiwa Mabula alikuwa na washtaki wale wenyeviti na wenyeviti wa vitongoji kwa wananchi kwamba zoezi la kuweka vigingi ambalo wao wanalalamikia wao walishiriki, kwa kumbe wao ni waongo. Sasa kitendo hicho kwamba sasa Mheshimiwa Waziri akisema ni kama anahalalisha jambo ambalo ni haramu kuwa halali. Sasa wakaona kwa kuwa wataonekana kwamba ni waongo. Sasa ni kwa nini wananchi hao waendelee kuwa na uongozi ambao tayari watakuwa tayari wanadoa katika wananchi na bado mgogoro wenyewe haujatatuliwa? Hiyo ndio hoja ambayo ilikuwa pale ya watu kujiuzuru, lakini bahati nzuri tulifanya mazungumzo nao na makao makuu alitoa maelekezo, viongozi wakaenda wakazungumza na viongozi, wame cool down sasa hivi na wanasubiri mchakato mwingine endelee. Lengo la vile viongozi wala sio kuzile uongozi, ni kwamba mambo tuliyoahidi wao wenyeviti wa vijiji, madiwani wazee ya kata, Chama cha Mapinduzi na mbunge wao na serikali ya Chama cha Mapinduzi itatuliwa kama ambavyo tuliahidi. Hilo lilikuwa jambo la msingi ambalo linapaswa kufanyika, na bado wamerudi kwenye nafasi zao, na hiyo mijadala mingine imetulia, wanasubiri utatuzi wa mgogoro huo.